Sio tamaa ya pesa, mali na utajiri. Leo mimi kweli siamini.
Siku zote kabla hujafanya jambo lolote lile, basi hakikisha kwamba lile jambo unalofanya lina faida nyingi zaidi kuliko madhara makubwa zaidi kwa hiki kinachotokea. Tunaona kabisa Kaniki anavyoteseka tayari, mamake anamtokea, dada yake anamtokea, wote amesababisha wameweza kufa, imeweza kutolewa kama vile kafara. Na hiyo yote ni kwa sababu ya utajiri wa pesa. Unakuwa na pesa nyingi, halafu muda huo huna mali, huna amani kabisa, upati mke, upati watoto. Sasa hizo pesa unaenjoy na nani? Familia yako anauliwa, hakuna faida yoyote ile. Na ndio maana nasema kwenye maisha ya kila siku hakuna shortcut. Usipende sana shortcut. Angalia kinachomkuta Kaniki. Mama yake kafa, dada yake kafa, bado yeye mwenyewe hana amani, hana furaha, majini yanamtokea, yani yupo bila kuelewa anafanya nini. Sasa baada ya hapa Kaniki ataamuaje? Kwani tayari amepeleka ombi aweze kujitoa kwenye chama, lakini ikasema chama hakiwezi kumtoa kwa sababu tayari ana muhuri wa chama. Vipi, atafanikiwa kutoka ama la? Karibu sana, hii ni Bongo Recap. Kama ni mara ya kwanza kutazama channel yetu, please tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe, kwa sababu hapa ni sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi, analysis pamoja na review mbalimbali za tamthilia ikiwemo maigizo ndani. Na leo tuko na Big Boss ikiwa ni episode ya 33, 34. Tunaenda kuzungumzia kile ambacho kimetokea. So kama ni mara ya kwanza, please tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kusubscribe. Nikukaribishe sana, hii ni Bongo Recap. So hali ni mbaya sana kwa Kaniki kutokana na kile ambacho ameweza kukifanya. Yoyote atakayeingia kwenye ile nyumba ambayo aliweza kupatiwa na kikundi chake lazima awe katika hali mbaya sana. Tunaona Kaniki hana furaha. Mama yake amekufa, dada yake naye kaliwa pia na nyoka, na bado anaishi na lile nyoka ndani. Hadi mwisho wa siku mambo yakawa mabaya sana. Mama yake na Kaniki anamuuliza, kwa nini umeamua kufanya hivi? Kwa nini umekuwa na tamaa ya pesa kiasi hicho? Mbona maisha yalikuwa ya kawaida na ungepambana ungepata pesa kuliko kufanya hivi ulivyofanya? Umedhulumu nafsi za watu wengi sana kisa utajiri wako. Lakini Kaniki muda huo yeye anaomba tu aweze kusamehewa na akidai kwamba hatoweza kurudia tena. Ni kweli hatoweza kurudia ama ni kwa vile maji tayari yamefika shingoni? Unajua kwenye jambo lolote lile mtu ambalo analifanya basi anafocus sana na kupata faida yake tu, lakini anasahau kuangalia, je, kama lisipo fanikiwa ama nikilifanya hili jambo matokeo gani yatakuja kutokea baada ya mimi kuweza kumaliza hili jambo. Lakini yeye hakuwaza kabisa kuhusiana na hicho. Lakini mama yake anamwambia atalipa kwa hilo aliloweza kulifanya. Ni kweli atalipa kwa staili gani? Muda huo yeye anataka kujitoa kwenye kikundi ambacho kiliweza kumpatia pesa nyingi sana. So tuwe makini sana kwenye maamuzi yetu ambayo tunafanya, kwa sababu yana hatari kubwa sana tena sana. Tunaona sababu kubwa ya kuweza kufa kwa dada yake na Kaniki ni kwamba ameliwa na nyoka, na sio kawaida, bali kaliwa na nyoka. Na nyoka yule ambaye anaishi naye Kaniki amemwambia kabisa moja kwa moja kwamba kama akitaka kufanya lolote lile basi na yeye ataweza kuungana na dada yake kupoteza kabisa maisha. So Kaniki akaamua awe mpole tu, aendelee kuishi ili ajue kabisa ataweza kusolve vipi hii changamoto ambayo inaendelea sasa hivi kwenye maisha yake, kwa sababu hana furaha, pesa zipo za kutosha, lakini pia furaha yake imekuwa ni ndogo sana tena sana. Sasa itakuwaje kama wewe una pesa nyingi alafu enjoy upate furaha yoyote? Kuna maana gani ya kuwa na pesa? Inakuwa ni mbaya sana. So Clam tayari ameweza kurudi kutoka Mambele, kutoka Ulaya huko. Sasa hivi tayari bana amesharejea Bongo na anakutana na Midevu. Midevu anamueleza kila kitu, anamwambia kwamba yash bosi amechukia sana baada ya huyu mshikaji Clam kuweza kwenda Mambele na kwenda kuonekana kama vile anataka kusaliti ama anataka kuondoka kwenye kikundi.
Bifu ni zito sana na muda huu Madevu bana anataka amtoe kafara mamake na Clam, lakini ameonekana akiwa na urafiki wa karibu sana na Clam. Muda huo Clam kama vile anampotezea, anamkaushia fulani hivi, japo anamshukuru kwa kila harakati ambayo aliweza kumsaidia hadi kwenda Mambele huko na kuweza kurejea. So Madevu anamuelezea kila kitu ambacho kimeweza kutokea na anasema kwamba bosi alimaindi sana na anamtania Clam, anamwambia bana, ulivyoenda kule Mambele vipi, hujageuzwa kuwa shangazi ama imekuwaje? Lakini Clam anasema kwamba nimepewa masharti mengine magumu zaidi ya kulala na wanawake za watu, yani niwe mchafu kwenye uzinzi. So baada ya hapo Madevu anasema hayo masharti yamekaa unyama, hayana shida kabisa. Kwa hiyo inabidi atembee sana sana na wadada wa watu, wake za watu, yalale nao tu, ili mradi aweze kupata kitu ambacho kinahitajika na pesa ziwe nyingi zaidi na utajiri wake uongezeke. So kipi ambacho kitajiri? Hii ni Bongo Recap. Kama ni mara ya kwanza kutazama, please subscribe. So moja kwa moja Kaniki anaamua kuja kwa kiongozi wao ili mradi aweze kuomba kujiondoa kwenye kikundi, kwa sababu wanakwambia mambo yamekuwa ya moto zaidi, tofauti kabisa na mwanzoni alivyoanza kuomba utajiri. Alijua kwamba akiingia katika hiki chama basi mambo yatakuwa vizuri, tofauti na vile alivyotarajia, lakini kitu kimekuwa opposite kabisa. Mara baada tu ya kuweza kuingia kwenye hiki chama mambo yamekuwa ni mengi zaidi, harakati zimekuwa nyingi zaidi, mamake anakufa, familia yake, yani hana furaha, matatizo yameongezeka zaidi na zaidi na zaidi kuliko vile ambavyo alitarajia kwamba itakuwa. Na mwisho wa siku kiongozi anasema kwamba hauwezi kujitoa kwenye chama kwa kuwa tayari una muhuri wa chama. Ukiachana na muhuri tu, chama kimempa pesa nyingi sana Kaniki, magari, nyumba, lakini pia anajua siri nyingi sana kuhusiana na chama chao. Sasa kama itakuwaje akimruhusu aondoke, sitakuwa ni danger zaidi kwa chama chao, kwa sababu siri zitaweza kutoka nje kabisa na kupelekea mambo yakawa mengi zaidi. Sasa ndio maana imetokea kama hivyo, na bosi anakuambia kwamba hakuna kujitoa kwenye chama. Imagine wewe ndio huyo sasa, pesa unazo za kutosha, lakini huna amani kabisa na pesa hizo, huna amani kabisa na nyumba yako, huna amani kabisa na familia yako, na ukitaka kujiondoa kwenye chama, chama kinakataa. So pain sana. Maamuzi gani Kaniki atachukua? Kama wewe ndio ungekuwa Kaniki, ungechukua maamuzi gani? Niandikie chini hapo kwenye comment section. Hii ni Bongo Recap. So tunakuja moja kwa moja huku kwa Midevu, yuko na mama mchungaji. Mama mchungaji lengo lake ni kuweza kupata pesa, kuweza kupata utajiri, lakini Midevu anacheka na anamwambia kwamba nafasi imeisha. Lakini mama mchungaji anashangaa, alikaa kwa muda mrefu na Midevu akawa anajichapia tu pale, na alimwahidi kwamba kama akiishi pale basi ataweza kupeleka moja kwa moja kwenye hicho kikundi chao ambacho kinatoa pesa nyingi sana. So mama mchungaji akaona mambo si ndo haya sasa, maisha yalivyo magumu sasa hivi, nikipata na hii chance ya kuweza kuingia kwenye hiki kikundi, najua kila kitu ambacho anahitaji basi ataweza kukipata. Lakini kwa sasa hivi ni tofauti, kwa sababu Midevu anakuambia nafasi zote zimeisha. So mama mchungaji analalamika sana kwa hicho ambacho Midevu ameweza kumwambia, lakini Midevu anajali sasa. Midevu yeye ni kuchekaga tu, hawazi chochote kile, na akimwambia kwamba ukihitajika utaitwa, ila kwa sasa hivi hakuna nafasi yoyote ile. Lakini mama mchungaji anaelewa. Basi mama mchungaji hataki kabisa kuelewa, na yeye anakuambia kwamba yeye bado yupo sana na ataendelea kubaki pale pale mpaka kieleweke, mpaka pale nafasi itakapokuja. So Kaniki ana mambo magumu sana. Kama wewe ungekuwa ni Kaniki, ungefanyeje? Ungechukua maamuzi gani? Kwa kuwa chama kitaki ufe, na pia wewe unaendelea kuteseka kwenye maisha yako, kila kitu ambacho unakifanya unaona kabisa hakikai kwenye mstari. So ungeamua nini? Niandike kupitia comment section hapo. Lakini kabla hujasubscribe, hii ni Bongo Recap, na kuomba sana tu sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe, ili mradi wa kwanza kupata update na kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya channel yako pendwa kabisa ya Bongo Recap, kwa sababu hapa tunachambua kwa undani zaidi kila kitu kinachoendelea na pia tunadadavua kile ambacho kimetokea. Karibu sana, hii ni Bongo Recap, na pia subscribe the link chini hapo. Asante.
Big Boss oh, tamaa ya pesa, mali na utajiri. Leo mimi kweli siamini, nateseka, sina furaha, kwa nini?
So Hali ni mbaya sana kwa Kaniki kutokana na kile ambacho ameweza kukifanya. Yoyote atakayeingia kwenye ile nyumba ambayo aliweza kupatiwa na kikundi chake lazima awe katika hali mbaya sana. Tunaona Kaniki hana furaha. Mama yake amekufa, dada yake naye kaliwa pia na nyoka na bado anaishi na lile nyoka ndani. Hadi mwisho wa siku mambo yakawa mabaya sana. Mama yake na Kaniki anamuuliza, kwa nini umeamua kufanya hivi? Kwa nini umekuwa na tamaa ya pesa kiasi hicho? Mbona maisha yalikuwa ya kawaida na ungepambana ungepata pesa kuliko kufanya hivi ulivyofanya? Umedhulumu nafsi za watu wengi sana kisa utajiri wako. Lakini Kaniki muda huo yeye anaomba tu aweze kusamehewa na akidai kwamba hatoweza kurudia tena. Ni kweli hatoweza kurudia ama ni kwa vile maji tayari yamefika shingoni? Unajua kwenye jambo lolote lile mtu ambalo analifanya basi anafocus sana na kupata faida yake tu, lakini anasahau kuangalia, je, kama lisipo fanikiwa ama nikilifanya hili jambo matokeo gani yatakuja kutokea baada ya mimi kuweza kumaliza hili jambo. Lakini yeye hakuwaza kabisa kuhusiana na hicho. Lakini mama yake anamwambia atalipa kwa hilo aliloweza kulifanya. Ni kweli atalipa kwa staili gani? Muda huo yeye anataka kujitoa kwenye kikundi ambacho kiliweza kumpatia pesa nyingi sana. So tuwe makini sana kwenye maamuzi yetu ambayo tunafanya kwa sababu yana hatari kubwa sana tena sana. Tunaona sababu kubwa ya kuweza kufa kwa dada yake na Kaniki ni kwamba ameliwa na nyoka na sio kawaida bali kaliwa na nyoka. Na nyoka yule ambaye anaishi naye Kaniki amemwambia kabisa moja kwa moja kwamba kama akitaka kufanya lolote lile basi na yeye ataweza kuungana na dada yake kupoteza kabisa maisha. So Kaniki akaamua awe mpole tu aendelee kuishi ili ajue kabisa ataweza kusolve vipi hii changamoto ambayo inaendelea sasa hivi kwenye maisha yake, kwa sababu hana furaha, pesa zipo za kutosha, lakini pia furaha yake imekuwa ni ndogo sana tena sana. Sasa itakuwaje kama wewe una pesa nyingi alafu enjoy upate furaha yoyote? Kuna maana gani ya kuwa na pesa? Inakuwa ni mbaya sana. So Clam tayari ameweza kurudi kutoka Mambele, kutoka Ulaya huko. Sasa hivi tayari bana amesharejea Bongo na anakutana na Midevu. Midevu anamueleza kila kitu, anamwambia kwamba yash bosi amechukia sana baada ya huyu mshikaji Clam kuweza kwenda Mambele na kwenda kuonekana kama vile anataka kusaliti ama anataka kuondoka kwenye kikundi. Bifu ni zito sana na muda huu Madevu bana anataka amtoe kafara mamake na Clam, lakini ameonekana akiwa na urafiki wa karibu sana na Clam. Muda huo Clam kama vile anampotezea, anamkaushia fulani hivi, japo anamshukuru kwa kila harakati ambayo aliweza kumsaidia hadi kwenda Mambele huko na kuweza kurejea. So Madevu anamuelezea kila kitu ambacho kimeweza kutokea na anasema kwamba bosi alimind sana na anamtania Clam, anamwambia bana, ulivyoenda kule Mambele vipi, hujageuzwa kuwa shangazi ama imekuwaje? Lakini Clam anasema kwamba nimepewa masharti mengine magumu zaidi ya kulala na wanawake za watu, yani niwe mchafu kwenye uzinzi. So baada ya hapo Madevu anasema hayo masharti yamekaa unyama, hayana shida kabisa, kwa hiyo inabidi atembee sana sana na wadada wa watu, wake za watu, yalale nao tu ili mradi aweze kupata kitu ambacho kinahitajika na pesa ziwe nyingi zaidi na utajiri wake uongezeke. So kipi ambacho kitajiri? Hii ni Bongo Recap. Kama ni mara ya kwanza kutazama, please subscribe. So moja kwa moja Kaniki anaamua kuja kwa kiongozi wao ili mradi aweze kuomba kujiondoa kwenye kikundi, kwa sababu wanakwambia mambo yamekuwa ya moto zaidi, tofauti kabisa na mwanzoni alivyoanza kuomba utajiri. Alijua kwamba akiingia katika hiki chama basi mambo yatakuwa vizuri, tofauti na vile alivyotarajia, lakini kitu kimekuwa opposite kabisa. Mara baada tu ya kuweza kuingia kwenye hiki chama mambo yamekuwa ni mengi zaidi, harakati zimekuwa nyingi zaidi, mamake anakufa, familia yake, yani hana furaha, matatizo yameongezeka zaidi na zaidi na zaidi kuliko vile ambavyo alitarajia kwamba itakuwa. Na mwisho wa siku kiongozi anasema kwamba hauwezi kujitoa kwenye chama kwa kuwa tayari una muhuri wa chama. Ukiachana na muhuri tu, chama kimempa pesa nyingi sana Kaniki, magari, nyumba, lakini pia anajua siri nyingi sana kuhusiana na chama chao. Sasa kama itakuwaje akimruhusu aondoke, sitakuwa ni danger zaidi kwa chama chao, kwa sababu siri zitaweza kutoka nje kabisa na kupelekea mambo yakawa mengi zaidi. Sasa ndio maana imetokea kama hivyo, na bosi anakuambia kwamba hakuna Kujitoa kwenye chama. Imagine wewe ndio huyo sasa, pesa unazo za kutosha, lakini huna amani kabisa na pesa hizo, huna amani kabisa na nyumba yako, huna amani kabisa na familia yako, na ukitaka kujiondoa kwenye chama, chama kinakataa. So pain sana. Maamuzi gani Kaniki atachukua? Kama wewe ndio ungekuwa Kaniki, ungechukua maamuzi gani? Niandikie chini hapo kwenye comment section. Hii ni Bongo Recap. So tunakuja moja kwa moja huku kwa Midevu, yuko na mama mchungaji. Mama mchungaji lengo lake ni kuweza kupata pesa, kuweza kupata utajiri, lakini Midevu anacheka na anamwambia kwamba nafasi imeisha. Lakini mama mchungaji anashangaa, alikaa kwa muda mrefu na Midevu akawa anajichapia tu pale, na alimwahidi kwamba kama akiishi pale basi ataweza kupeleka moja kwa moja kwenye hicho kikundi chao ambacho kinatoa pesa nyingi sana. So mama mchungaji akaona mambo si ndo haya sasa, maisha yalivyo magumu sasa hivi, nikipata na hii chance ya kuweza kuingia kwenye hiki kikundi, najua kila kitu ambacho anahitaji basi ataweza kukipata. Lakini kwa sasa hivi ni tofauti, kwa sababu Midevu anakuambia nafasi zote zimeisha. So mama mchungaji analalamika sana kwa hicho ambacho Midevu ameweza kumwambia, lakini Midevu anajali sasa. Midevu yeye ni kuchekaga tu, hawazi chochote kile, na akimwambia kwamba ukihitajika utaitwa, ila kwa sasa hivi hakuna nafasi yoyote ile. Lakini mama mchungaji anaelewa. Basi mama mchungaji hataki kabisa kuelewa, na yeye anakuambia kwamba yeye bado yupo sana na ataendelea kubaki pale pale mpaka kieleweke, mpaka pale nafasi itakapokuja. So Kaniki ana mambo magumu sana. Kama wewe ungekuwa ni Kaniki, ungefanyeje? Ungechukua maamuzi gani? Kwa kuwa chama kitaki ufe, na pia wewe unaendelea kuteseka kwenye maisha yako, kila kitu ambacho unakifanya unaona kabisa hakikai kwenye mstari. So ungeamua nini? Niandike kupitia comment section hapo. Lakini kabla hujasubscribe, hii ni Bongo Recap, na kuomba sana tu sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe, ili mradi wa kwanza kupata update na kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya channel yako pendwa kabisa ya Bongo Recap, kwa sababu hapa tunachambua kwa undani zaidi kila kitu kinachoendelea na pia tunadadavua kile ambacho kimetokea. Karibu sana, hii ni Bongo Recap, na pia subscribe the link chini hapo. Asante. So hali ni mbaya sana kwa Kaniki kutokana na kile ambacho ameweza kukifanya. Yoyote atakayeingia kwenye ile nyumba ambayo aliweza kupatiwa na kikundi chake lazima awe katika hali mbaya sana. Tunaona Kaniki hana furaha. Mama yake amekufa, dada yake naye kaliwa pia na nyoka, na bado anaishi na lile nyoka ndani. Hadi mwisho wa siku mambo yakawa mabaya sana. Mama yake na Kaniki anamuuliza, kwa nini umeamua kufanya hivi? Kwa nini umekuwa na tamaa ya pesa kiasi hicho? Mbona maisha yalikuwa ya kawaida na ungepambana ungepata pesa kuliko kufanya hivi ulivyofanya? Umedhulumu nafsi za watu wengi sana kisa utajiri wako. Lakini Kaniki muda huo yeye anaomba tu aweze kusamehewa na akidai kwamba hatoweza kurudia tena. Ni kweli hatoweza kurudia ama ni kwa vile maji tayari yamefika shingoni? Unajua kwenye jambo lolote lile mtu ambalo analifanya basi anafocus sana na kupata faida yake tu, lakini anasahau kuangalia, je, kama lisipo fanikiwa ama nikilifanya hili jambo matokeo gani yatakuja kutokea baada ya mimi kuweza kumaliza hili jambo. Lakini yeye hakuwaza kabisa kuhusiana na hicho. Lakini mama yake anamwambia atalipa kwa hilo aliloweza kulifanya. Ni kweli atalipa kwa staili gani? Muda huo yeye anataka kujitoa kwenye kikundi ambacho kiliweza kumpatia pesa nyingi sana. So tuwe makini sana kwenye maamuzi yetu ambayo tunafanya, kwa sababu yana hatari kubwa sana tena sana. Tunaona sababu kubwa ya kuweza kufa kwa dada yake na Kaniki ni kwamba ameliwa na nyoka na sio kawaida, bali kaliwa na nyoka. Na nyoka yule ambaye anaishi naye Kaniki amemwambia kabisa moja kwa moja kwamba kama akitaka kufanya lolote lile basi na yeye ataweza kuungana na dada yake kupoteza kabisa maisha. So Kaniki akaamua awe mpole tu, aendelee kuishi ili ajue kabisa.